Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kijiji inaitwa Lendikinya, kata ya Sepeko. Tuna mradi wa maji wa milioni 800, ina mwaka hautoi maji. Maji yanafunguliwa Monduli, yanaishia kwenye makorongo, wananchi tunaletewa bili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepeleka malalamiko kwa mbunge, tumepeleka wizarani, wananchi wanateseka na mradi umekamilika. Tunaomba msaada.
Aya, mtumishi wa maji njoo hapo tupe majibu. Umesikia maswali yake. Mradi wa milioni 800. Na katika mradi wa milioni 800 umesikia wananchi hawapati maji, manake maji hayatoki, na wanapewa bili kulipia maji wasioyatumia. Swali, ni kweli maji hayatoki? La pili, ni kweli mnawapa bili tofauti na gharama ya matumizi walionayo? Na huo mradi mliupokea ukiwa hauko vizuri, tafasiri yako neno hauko vizuri ni ipi?
Ya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tafsiri ya mradi ambao hauko vizuri, mkandarasi yule aliyokuwa anajenga alikuwa hana uwezo. Na kipindi hiyo tulipokabidhiwa ule mradi, tulikubaliana ule mkandarasi tukaachana naye, tukabidi tukamilishe sisi wenyewe.
Yaani alichukua hela zetu akala afu akaishia hivyo hivyo, au mlifanyaje?
Hakuchukua hela zetu mheshimiwa. Yaani ni kwamba kazi yake alizozifanya zilithaminishwa akalipwa. Na kiasi kazi iliyobaki sisi tukaimaliza.
Aya, maji yanatoka hayatoki?
Maji yalikuwa yanatoka mheshimiwa.
Yalikuwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hayajawa.
Sasa hivi maji yanatoka mheshimiwa.
Ndio umeuliza maji yanatoka hayatoki?
Maji yanatoka.
Unasema yalikuwa.
Maji yanatoka mheshimiwa.
Yanatoka.
Ndio mheshimiwa.
Aya, bili.
Mbili wanatakiwa walipe kadri wanavyotumia maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, injinia anajua swala lote la ule mradi, tumehangaika naye sana. Changamoto ya mradi ni bomba. Maji yakifunguliwa Monduli, bomba zinapasuka, zinaishia kwenye makorongo. Baada ya wiki moja maji kufunguliwa, tunaletewa bili kijijini ya milioni 1.500,000, milioni 2 na maji hayajafika. Na injinia anajua, alishaandikia proposal, imeenda wizarani na alituahidi tunabadilishiwa bomba, lakini mpaka leo hatujabadilishiwa na wananchi wanaendelea kuteseka, hakuna maji yanayotoka.
Engineer, unaniambia maji yanatoka. Mtumiaji mwananchi anasema maji hayatoki, na wewe unajua. Kwa nini unanidanganya?
Mheshimiwa, sijakudanganya.
Nani sasa mkweli kati ya wewe na yeye?
Mimi ni mkweli mheshimiwa. Maji yana
Kwa hiyo yeye ni muongo. Atuambie tu kwamba yeye ni muongo, mimi mkweli. Umesema maji yanatoka. Mwananchi anasema maji hayatoki na mabomba yamepasuka na mlishakaa mkakubaliana kubadilisha mabomba. Wewe hao maji yanayotoka ni yapi ambayo mwananchi anayetumia hayaoni?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna changamoto hayo mabomba. Ndio maana tukakubaliana maji yanatoka.
Maji yanatoka hayatoki? Aya, mpe microphone mwananchi.
Mheshimiwa, maji hayatoki.
Maji yanatoka hayatoki?
Niko tayari kuongozana na injinia. Kwa mwaka sasa tutumie hayo maji.
Mara yako ya mwisho kutembelea mradi ni lini?
Januari
Leo mwezi wa ngapi?
mwezi wa 5.
Wa 5. Kwa una miezi 5 tuseme haujatembelea mradi.
Ni kweli mheshimiwa mwenyekiti.
Haya. Huyo mwananchi unamfahamu au humfahamu?
Namfahamu.
Mmeshawahi kukaa naye kikao
Mimi binafsi sijawahi kuwa naye kikao, lakini nishakaa kule kijijini kwenye kikao cha kijiji.
au kamkuta
Ndio nilimkuta kama mwana kijiji.
mwanakijiji? Kwa hiyo mwanakijiji ambaye ushakutana naye kwenye kikao leo ameamua kuja kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa kumdanganya kwamba maji hayatoki na wewe una uhakika maji yanatoka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukinyesha mvua katika maeneo haya.
Tunaongelea kutoka kwa maji. Tunaongelea kutoka kwa maji. Ndugu yangu,
Ndio.
ukinidanganya mimi utakuwa umefanya jambo moja ambalo hutakuja kusahau kwenye maisha yako.
Hapana.
Utakuja kusahau. Mimi waongo, wala rushwa, wazembe, sina msali ya mtume. Niambie tu kweli. Hapa nilipo akili zangu naweza nikageuza hapa tukaanza safari kwenda kwenye huo mradi. Yaani usifikiri unacheza na mtu ambaye ninaweza nikagairi kila kitu tukanyanyuka hapa tukaenda. Nijibu swali kwa upendo tu, maji yanatoka hayatoki? Na kama una taarifa niambie tu ndugu yangu, taarifa sahihi sina, nitakuelewa.
Mheshimiwa, kwa sasa hivi sina taarifa sahihi.
Sasa ujasiri wa kumbishia mwananchi ya kwamba yeye muongo unatoka wapi kakaangu?
Mheshimiwa, naomba radhi, nimekosea.
Haya, fanya ufanyavyo, kesho nenda kwa hilo eneo,
Nalipokea mwenyekiti.
alafu ujue tatizo liko. Kama ni hayo mabomba mlioyabaini, myafanyie kazi ili hao wananchi wasipewe bili kwa matumizi wasio yatumia. Sababu kilio cha wananchi ni kwamba mnawapa bili ya kulipa maji, na ndio maana huko huko ofisini unajua maji yanatumika, kumbe maji yanamwagika, afu bili inaenda kwenye kijiji. Matokeo yake kijiji kinabebeshwa mzigo, kinaichukia serikali, kinaichukia CCM kwa kubambikiziwa bili kwa maji ambayo hawafanyi nini, hawayatumii.